Pumzi hiyo ni kwamba matayarisho ya sikukuu ya Krisimasi yameanza sehemu mbalimbali nchini.
Na katika kaunti ya Kisumu wanaotumia msemo wa mapema ndiyo best, kumaanisha kwamba matayarisho tayari yameanza.
Ndio best. Na mwanahabari wetu Oko Kusa anatujuza mengi.
Imesalia saa chache sikukuu ya Krismasi kuwadia, lakini kwa wakazi wa Kisumu na wale wanaozuru eneo hili la Ziwa Victoria, heka heka za Krismasi tayari zimenoga.
Tunatoka sehemu ya Sondu, tumeona tukuje tutembee huku, hatujaifika hapa. Sasa tunaona sherehe ya wakati huu si mbaya, tunaburudika juu last year juu ya kwa nini ya corona hatukusherekea, sasa ndio tunasherekea sasa.
Haitakuwa mbaya kwa sababu tumeweza kufika sehemu ambapo hatujafika, so tunafurahi na tuna appreciate pia wazazi wetu.
Wamiliki wa hoteli hapa ufuoni Dunga wanafurahia kunoga kwa biashara, wengine wao wakiwa wenye matumaini si haba.
Hali ya biashara si mbaya sana, tunaona watu wako wengi, wageni wanakula. Kwa saizi bado tunapata tu wenyeji wa kawaida. Wageni hawajaanza kutembea sana ya.
Wageni wenye wanakuja most of them hata wakuli samaki. Na huku tunatarajia wageni wanaenda boat ride, wakishatoka boat ride wanakula samaki, wakishatoka huko wanasema tukuli samaki. Sasa kwa sisi this year nayo haijatuendea vizuri, lakini kesho maybe tunatarajia wageni wengi maybe wenye watakuja kukula samaki, na hapo hivyo ndo tutapata kitu kidogo kidogo.
Wenye mashua pia hawakuachwa nyuma, kwani idadi ya wateja wa kutembezwa ziwani imeongezeka.
So boat inalingana tu na distance. Niko na ride ya kwanza ndio inaitwa short ride. Hiyo inachukua 15 to 20 minutes. Private inachukua 2500. Lakini ukienda ya public hiyo ya group kama matatu, hiyo ndio ina charge 300 per head.
Kulingana na George Otieno, mmoja wa waendeshaji mashua, msongamano wa magari ulioshuhudiwa eneo la Ahero umewaathiri kibiashara, kwani wengi wa wateja wao walizuiwa kufika ufuoni.
Hata rekodi yetu mapato ile ya kila siku hatukupata kulingana na vile tulikuwa tunatarajia, na I hope Christmas ambayo inakuja kesho at least tutaipata, kwa sababu nimesikia saa hii kuna nafuu kwa barabara.
Huko Kusa, NTV.